Wizara ya Usalama wa Kitaifa na ile ya Huduma za Umma, Jinsia na Vijana zimeungana kuendeleza marekebisho katika magereza nchini Kenya.
Akizungumza katika kaunti ya Kilifi, waziri wa usalama Daktari Fred Matiang'i anasema wizara hizo mbili zinashirikiana kuleta mageuzi katika magereza kama sehemu ya kuafikiwa kwa ajenda nne kuu zinazoendeshwa na serikali.
Miongoni mwa mambo yanayotarajiwa kuafikiwa ni kuimarisha maisha ya wafungwa kama sehemu ya ahadi zilizotolewa na Rais Uhuru Kenyatta.
For the first time, we are through the first quarter of the financial year. We don't have one shilling in pending bills, one shilling, because of the cleanup. And I want to tell you, these reforms are not easy. Some of them are painful. But let me tell you, my brothers and sisters, we have to do them because that is how we are going to manage our country differently. Sasa, that is my deal with you. There will be no cash payment for our enterprise and industrial services in prisons department. There will be no cash payment. Hakuna. All payments will be electronic, all by check. We are going to use a trackable, a traceable receipt system. The system that we have used of giving AIEs to the commanders in the stations is working. And it will work. Why won't it work? Give me one reason why it will not work. It is working, and we will support the commanders and the people who are working.